Sherehe za Simba Day ni ishara ya ufunguzi wa msimu mwingine kwa upande wa Simba, lakini kwa msimu huu ni unyama mwingi. Tumeshuhudia mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Power Dynamos na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini kumekuwepo na malalamiko ya mashabiki wakitaka kujua kwa nini Phiri anakalishwa benchi na kocha ROBERTINHO. Lalamiko hili limewasilishwa na mshabiki na EDOKU MWEMBE, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, na yeye ameliwasilisha hapa. Lalamiko la shabiki linasomeka hivi: kaka, naomba mtusemee please, hatuna mahali pa kusemea sisi mashabiki. Phiri hawezi kuwekwa benchi alafu wanaomweka benchi ni kina Kibu, Saido, Boko, Baleke. This is totally unfair kabisa. Watu wa kumweka Phiri benchi ni level za kina Mayele tu. Inatuuma sana sisi mashabiki wa soka. Kocha ana chuki za waziwazi na Phiri na ana mahaba na kina Kibu, Saido na Boko. Hili ni lalamiko la shabiki, lakini ujumbe wa EDOKU MWEMBE akimjibu shabiki huyu inasomeka hivi: mashabiki wa Bongo bwana, vijana wachambuzi wakitoa maoni yao mnawaita wa mchongo, hapo hapo mnataka waseme. Hapana, kila mtu ajisemee mwenyewe tu maoni yake binafsi. Haya maoni angesema mchambuzi angeshambuliwa. Acha wakae kimya, kila mtu aamini anachokiamini. Hii ni nukuu ya EDOKU MWEMBE akimjibu shabiki ambaye anahoji kwa nini Phiri anakalishwa benchi, yeye akidai levo za Phiri kukalishwa benchi ni levo za kina Mayele, labda anaweza kumkalisha benchi mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa hivi ametambulishwa kule Pyramid. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.